Leo hii inaweza kuwa nimeamka na chakula hakuna, ama niko na chakula cha leo, kesho sina cha kuacha. Nasema kesho kutakuwaje? Unapenda kesho kuliko Mungu wako, unaenda kazi. Kwa hiyo inamaanisha wewe haupendi Mungu kila wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa wengi utapoa siku hizi. Utakuwa mkuu katikati ya watu wa kiroho. Utakuwa na uwezo katikati ya watu, si wa mwili, wa kiroho, majira na nyakati. Kwa hivyo hautakuwa na woga kwa chochote. Hautakuwa na woga kwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani Mungu anataka usiwe na woga? Kwa sababu njia za Mungu ni ngumu, njia za Mungu ni kali, majira ya Mungu ni kali. Wana wa Israeli walisikiliza jinsi anajiandaa, mitetemeko, hali vile zilivyo, mashida, yani mahali wako ni ovu, mioto ya maisha, mitetemeko na uvumi wa upepo, wakaondoka. Lakini kuna mtu anaitwa Eliya, alisikia mitetemeko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alisikia mioto, alisikia dhanda, alisikia upepo mkali, lakini alitulia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawawezi vumilia upepo mkuu, wengi hawawezi vumilia maji mengi, wengi hawawezi vumilia mambo mazito magumu magumu. Bwana Yesu asifiwe. Hadi Bwana atakapokuja. Na hizi zimechangia sana ndoa nyingi kuvunjika. Na hizi zimechangia sana watu kuondoka kwa kanisa. Wakati neno la Bwana limechukua ama angano ya Bwana imechukua nafasi kuhukumu ama kukujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hii kanisa ina nini? Hii kanisa ina Bwana, na unaondoka. Kwa hivyo ni lazima uwe mtu shujaa, mtu asiye na uoga. Nimekupea mfano wa watu walio na uoga, wana wa Israeli kule katika Kutoka, na nikakuonyesha shujaa asiyekuwa na uoga katika majira ya Mungu, hata kama ilikuwa namna gani, anaitwa Eliya. Amesikia mitetemeko, dhanda, mioto, upepo, na akavumilia, akajua hapa ndiye anabisha. Bwana Yesu asifiwe. Akatofautiana na wana wa Israeli wakati alikuwa anabisha, bado kulikuwa hivyo hivyo. Na wakaambia Musa, sisi hatumungoji, na wakaondoka. Sasa ilikuwa ngumu sana kwa sababu hawakusikia zile sauti ama ile hukumu ya Bwana ilikuwa ngumu sana kuishika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio maana kwa sababu watu hawataki kukaa katika Majira ya Mungu, hawataki kukaa katika hukumu na kushika na kuzifanyisha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ngumu sana kuenenda na hiyo neno, itakuwa ngumu sana. Magonjwa na maradhi yatakuwa na mipaka ndani ya maisha yako yasiyo na dawa. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi mtu akisikia vibaya kidogo, na nataka uone watu wamemwacha Mungu. Kwanza anaenda kupimwa sukari. Haleluya. Manake ako na hofu, anaogopa, kwa sababu huyu mtu ana hukumu za Bwana, ana agano neno la Bwana ndani yake. Haleluya. Magonjwa, ndio maana Mungu anasema hiyo wakati mimi nitaondoa magonjwa ndani ya wana wa Israeli. Haleluya. Kwa hivyo na wewe haufai kusikiliza mwili wako, shida yoyote, magonjwa yote ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Magonjwa imeingia kwa sababu watu wameasi hukumu za Bwana. Magonjwa haya yanaonekana kutoka wapi? Na Mungu anasema kama mtasikiliza hukumu zangu na kuzishika na kuzitenda, basi mimi yale magonjwa nitayaondoa. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Mama akisikia vibaya kidogo kwa tumbo, anafikiria vidonda ya tumbo, anafikiria growth. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi, na that's why unapata kwa sababu magonjwa imefunguliwa, kwa sababu neno la Mungu halijajaa. Na waambiaga mwili wa mwanadamu ni lazima uwe ukae occupied. Kama hauna neno ni lazima wafalme wataingia. Kama huna Kristo ni lazima wafalme, kama ni magonjwa, kama ni shida, utakuwa unaziona kila wakati. Haleluya. Laana zitatangazwa ndani yako, lakini ukiwa na neno, magonjwa hayana nafasi, so wewe hautayaona. Haleluya. Laana hautazisikiliza na hautazingoja, kwa hivyo hautaogopa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kitu ingine ni lazima wewe uwe na uwezo, uamini hiyo wakati, uamini uko na uwezo juu ya mataifa yote, mataifa yote, falme zote, iwe ni uchawi uko na uwezo. Haleluya. Iwe ni uganga uko na uwezo, iwe ni majini uko na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kila ufalme wa giza ni lazima wewe uwe na uwezo, uone ya kwamba uko na uwezo. Lazima uone ya kwamba umeovercome. Manake jambo haitatendeka mabaya haitakutendekea uone uchawi. Haleluya. Bali utasema ni Mungu, ni Mungu. So ule uchawi hautaingia, na kwa sababu ya kutaja Mungu kila wakati, kwa sababu ya kuona Mungu kila wakati, yeye sasa atakuja. Haleluya. Yeye atajifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa miujiza itaanza kutendeka. Sasa utaanza kupanuka. Para kazi ya mikono yako pale itabarikiwa. Haleluya. Maisha yako yatachange. Maisha yangu yatachange.
Lakini kama utisho kidogo tu unaona uganga. Sasa umeona uganga, Mungu hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Utisho kidogo tu umeona majini, umetupiwa. Sasa wewe umeona majini, basi Mungu hayuko. Maanake yeye haishi katika giza na haishi na majini, anaishi na walio hai. Kwa hivyo kama unataka kuishi ukiwa hai, usione wachawi ni wafu, usione waganga ni wafu, usione maadui. Bwana Yesu asifiwe. Usione majini ni ya watu waliokufa. Usione misingi ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha unapoona misingi ya kwenu wewe umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima wewe ujione uko na uwezo juu ya kila falme za kiroho. Haleluya. Na kwa sababu ya ushujaa wewe unamngoja Yesu, haungoji uchawi. Haleluya. Kwa hivyo umeondoa uchawi, umeangusha uchawi, umeangusha uganga, umeangusha majini na umeangusha maadui. Sasa umesimama na Yesu peke yake. So utakuwa ume overcome nature. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida saa hii tukipata kashida kidogo, unakimbia kwa nabii ya kuonea. Adui amefika wapi? Shida zako zimefika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Umeona ni lazima. Na sasa pale baraka zako zitakuwa tofauti na nyingi kuliko kwa watu wengine. Haleluya. Manake kile wewe unaona na kile unapata unatoa kwa Bwana. Haleluya. So pale misingi ya Wakristo itaweza kusimama. Kazi za Wakristo zaweza kusimama kwa sababu tumesimama katika ule msingi wa neno, ule msingi wa Kristo. Haleluya. Na that's why hautaongea kuhusu maroho, roho ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho yako itakuwa safi. Na ndio maana Biblia inasema kwa sababu mchawi anakuja kuchafua. Haleluya. Mganga unapomuona anakuchafua. Maanake unapomuona anakukasirisha. Na wewe unaomba kinyume na yeye, unamhukumu. Haleluya. Tena unamuua na unamkatakata na unamharibu pamoja na jamii yake. Kwa hiyo umesimama katika kuitwa muuaji mbele ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo kama utaona mganga umemuua. That's why niliwaambia siri ya kuua maroho za kiroho ni kuzinyamazia. Haleluya. Lakini wakati ulikuwa unastaja kila wakati, ulisifikiria, ulikuwa unatembeanga ukisema na kwetu na isavunja aje madhabahu za kwetu za umaskini, za kwetu za watu kutoleka. Haleluya. Na isavunja aje madhabahu hii, kila mtu akioleka anaondoka. Na isavunja aje madhabahu watu wa kwetu wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unawaza mambo ya dunia hii lakini hauwazi mambo ya Kristo. Sasa zile unawaza ndizo umefungulia. Na that's why usiku na mchana haukupata amani. Lakini Yesu atakapokuja atakupa amani. Haleluya. Na ile amani ya moyo itaponya maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Sijui kama tunaelewana. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo Yesu akija, kwanza ni lazima wewe ushike amri na uenende nazo na usitende.
Na usielewe na usisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu.